Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Mungu Baba, asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Nashukuru Baba kwamba nitakapowahubiria watu neno lako leo liwasaidie kujifunza vyema jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, amen. Kunenewa ni nini? Ni kukumbushwa kwa upole. Hivyo ndivyo unavyojifunza namna ya kumsikiza Mungu. Unajifunza jinsi ya kutambua yale yanayoendelea maishani mwako kiasi kwamba unapokosa amani kuhusu kitu fulani, mara moja hiyo inakuwa ni ishara kwamba unahitaji kuachana nacho, au unahitaji kusubiri, au unahitaji kupata maelekezo zaidi kutoka kwa Mungu, au pengine kitu hakifai. Wangapi kati yenu wamewahi kuvaa nguo zinazowabana sana? Sawa, nguo hizo si nzuri, na naweza kukwambia kwa hakika kwamba mimi huchukia sana nguo aina ya jeans ambazo sehemu za miguu hazijanyooka. Umewahi kuvaa suruali aina ya jeans ambayo sehemu moja ya jozi haijanyoka na siku nzima uko tu kana kwamba nimechoka, nikifika sehemu fulani nitatoa mavazi haya? Na nawaambia ni jambo la kufurahisha kwangu kwamba kadri ninavyozidi kuzeeka ndivyo ninavyokosa hamu ya kuvalia mavazi ya kunitatiza. Sasa nafikiri kuna uhusiano hapo. Kadri unavyozidi kuzeeka ndivyo unavyozidi kukomaa katika Mungu, ndivyo unavyozidi kupoteza hamu ya kutenda mambo yanayokukosesha faraja katika roho, kwa sababu unafahamu kwamba mambo hayo hayana manufaa. Jameni, Mungu apewe sifa. Sina shida iwapo watu wote watanichukia kwa sababu ya kuwakataa, ikiwa kukataa huko kunamaanisha mimi nimemkubali Mungu na niwe na amani na faraja. Kwa sababu wajua, upende usipende, na sitaki kuwa mjeuri wala mfidhuli kuhusu mambo haya, lakini mara nyingi watu hutaka tufanye jambo kwa manufaa yao wenyewe, na hakika hawajali kuhusu lakini Mungu anakujali. Kuna watu wengi ambao humsikia Mungu kuhusu kile inachopaswa kufanya. Ah, dada, Mungu alituambia unafaa kuhudhuria kongamano letu. Basi nikasema Mungu anahitaji kuniambia kwa sababu mimi sikusikia kutoka kwake. Nimesikia kwamba nafaa kushughulikia mambo yangu. Nifanye kile nilichoitwa kufanya na Mungu na nitekeleze majukumu yangu, kisha niwe na maisha mema, nipumzike na niishi maisha marefu. Hayo ndiyo aliyoniambia. Lakini unajua sisi tumesikia kutoka kwa Mungu, lakini unaona nilipata na shinikizo sana kutokana na hayo, kwa sababu nilikuwa nikiwaza, jamani, je, kama kweli amesikia kutoka kwa Mungu? Itakuwaje iwapo amesikia kutoka kwa Mungu? Sitaki kukosa kumtii Mungu. Wajua nini? Si kawaida kwa Mungu kumwambia mtu tofauti mambo unayopaswa kuyafanya wewe. Je, unaweza kuniambia kile ninachopaswa kufanya? La, tafadhali usiniulize kuhusu kile ninachopaswa kufanya. Mimi mwenyewe bado najaribu kuelewa kile ninachofanya. Sasa bila shaka hapo kuna ukosefu wa usawa. Yaani sisi huwashauri watu na pamoja na hayo sisi huwapa neno la hekima au neno la ushauri. Lakini inapofikia masuala ya kibinafsi maishani mwako, kwa mfano juzi mtu fulani aliniuliza kuhusu mwito fulani maishani mwake na mambo mengine tofauti ambayo alikuwa anaendelea maishani mwake na mama ambaye alifikiri alikuwa anasikia. Na nilikuwa nimemjua mtu huyo kwa dakika 5. Na nikasema sitakutendea haki iwapo nitajaribu kujibu swali lako, kwa sababu hakika mimi sikufahamu vizuri nijaribu kukushauri kuhusu jambo hilo. Wajua hizi ndizo nyakati tunazofaa kujifunza namna ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na wajua nini? Mara nyingi njia ya kipekee ya kujifunza namna ya kutenda haki ni kufanya makosa hapa na pale. Amen. Sawa. Haya. Wapumbavu na wenye roho dhaifu. Profesa moja katika mojawapo ya vyuo vikubwa zaidi nchini Marekani aliuliza ni kwa nini wanafunzi wangefurika ndani ya chumba kimoja kumsikiza mtumishi mmoja wa ajabu wa Mungu kwa jina Ravi Zacharias. Na nafahamu hadithi hii kwa sababu hivi majuzi tu alikuwa katika kipindi changu cha runinga. Na alisema alikwenda katika chuoni moja, chuo ambacho ni miongoni mwa vyuo vinavyoheshimiwa zaidi nchini Marekani, na akawa anafundisha nyakati za usiku kuhusu mada ya kwa nini Yesu, kwa nini tunamhitaji Yesu. Na chumba hicho kilikuwa kimejaa na vijana kutoka chuo hicho. Hawangetoshea wote katika chumba hicho, walifurika mpaka sehemu za nje, walikuwa wakijaribu kuja karibu angalau wasikie. Na mmoja wa maprofesa alikuwa pale na akamwambia Daktari Zacharias, mbona tunapatwa na wakati mgumu tukijaribu kuwafanya wanafunzi hawa wavutiwe na kitu chochote. Kwa nini wajazane humu ndani kukusikiza ukizungumza kuhusu mada hii ya kwa nini Yesu? Naye Daktari Zacharias alijibu hivi, na nadhani ni jibu zuri ajabu. Basi pengine mlijaza akili zao, lakini mkaacha roho zao tupu. Mtu mpumbavu ni yule ambaye ana akili nyingi au anafikiri ana akili nyingi, kisha inakuwa kama chanzo cha kiburi kwake na inamfanya ajione kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine. Na kiburi cha kiroho ndicho aina hatari zaidi ya kiburi tunachoweza kuwa nacho. Ndiyo, najua na kuelewa kitabu hiki, na usijaribu kuniambia chochote. Huo ni mtazamo mbaya. Kila wakati tunapofikiri kuwa hakuna chochote tunachofaa kujifunza na hatuhitaji kutilia maanani yale yanayosema na mtu mwingine, kwamba sisi tunajua kila kitu. Hakuna mtu hatari duniani kuliko mtu anayejifanya kujua kila kitu. Mtu anayefikiria kwamba anajua kila kitu. Wao hawakosei, hawawezi kusema nilikosea, hawawezi kusikia, hawawezi kunyenyekea. Si tatizo tu, ni tatizo hatari. Ikiwa unafanya hivyo, unajiweka katika hali ambapo hufundishiki, na hiyo ni hali hatari sana. Amen. Ufahamu unafaa kutafutwa, lakini tunapaswa kutafuta ufahamu wa aina gani? Haya, katika Waefeso 1 mlango wa 17 hadi 19, nitawanukulia mstari hiyo badala ya kuipitia yote. Paulo aliomba kwa ajili ya kanisa, na napenda hii. Nimekuwa na msururu mzima wa mahubiri kuhusu swala hili, na alisema aliomba kwa ajili ya mambo matatu mahususi. Alisema ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtukufu, awajalieni Roho wake atakayewapa hekima ya kuwafunulieni Mungu mpate kumjua. Kwa hivyo ukitaka kujua chochote, kwanza umjue Mungu. Mjue Mungu, si tu ujue kuhusu Mungu, mjue Mungu. Mjue wewe binafsi. Kisha akasema, namwomba Mungu mpate kutambua lile tumaini alilowaitieni na utukufu mkuu wa zawadi alizowawekea watu wake. Nilikuwa nawazia haya asubuhi ya leo. Zawadi ina maana kwamba kitu kinatolewa tu kwa ajili yako, mtu anakupa kwa hiari yake. Je, tunafahamu tunayopata kutokana na neema na rehema za Mungu tusizozistahili? Dhambi zetu zimesamehewa, tutaishi milele, sisi ni waadilifu mbele za Mungu, tunapata amani, tunapata furaha, tunakuwa na Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu akituongoza na kutuelekeza. Yaani, naweza kutaja mengi na mengi na mengi na mengi, na Paulo alisema unahitaji kujua zawadi yako ni gani. Unaona, unaweza kuwa na ufahamu wote akilini mwako, lakini ikiwa humjui Mungu na hujui wewe ni nani katika Kristo, basi bado unaweza kuwa mtu mwerevu sana lakini mwenye dhiki. Amen. Na unajua kila mtu anapenda elimu, na nafikiri elimu ni kitu kikubwa. Unaweza kuelimika kiasi unachotaka, lakini usiruhusu kuwa chanzo cha kiburi maishani mwako na uanze kufikiri kwamba kwa kuwa unafahamu hiki na kufahamu kile na umehitimu shahada mbili au tatu na wajua bla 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 kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine, na basi hiyo inakuweka katika hali ambapo huhitaji kuwasikiza watu wengine. Kwa hakika, kadri unavyozidi kuelimika hapa akilini, ikiwa ni elimu ya kweli, basi itakufanya uwe mnyenyekevu zaidi. Kisha jambo la tatu ambalo alisema tunapaswa kulifahamu ni kwamba tunapaswa kujua nguvu tunazoweza kuwa nazo kama waumini wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunataka kuyafahamu. Kuna mambo mengi sana tunayotaka kuyafahamu. Napenda kujifunza mambo mapya. Napenda kutazama filamu zinazoonyesha hali halisia ya maisha na mambo kama hayo ili nijifunze kitu. Napenda kutazama filamu zinazohusu mambo ya wanyama kwa sababu ninastaajabishwa na jinsi Mungu ameweka kila kitu pamoja na hata mambo mbalimbali ameyafanya. Kuna kitu ndani yetu kinachotaka tukue na pia tujifunze. Lakini tunahitaji kuhakikisha kwamba tunajifunza kitu ambacho mwishowe kitatusaidia na kutuletea wema. Wakorintho wa kwanza 8:1-2. Kila mara tunahitaji kutegemea upako wa Mungu kuliko kutegemea kile tunachokifahamu. Wajua, kufikia sasa najua jinsi ya kuhubiri. Nimekuwa nikihubiri kwa miaka 36. Lakini nategemea upako wa Mungu kwa sababu haijalishi kile ninachojua, ikiwa hayupo nami, bila shaka sitafanya vyema. Wakorintho wa kwanza 8:1-2. Sasa walikuwa wanazungumzia hoja mahususi ambayo walizungumzia sana wakati wa Paulo. Hoja hiyo ilikuwa iwapo kulikuwa na uwezekano wao kula nyama iliyotambikiwa kwa ajili ya sanamu au wasile nyama iliyotambikiwa kwa ajili ya sanamu.
Paulo alikuwa anasema, naam, ikiwa mna imani ya kutosha, basi mnajua sanamu ni kitu tu cha kuchongwa. Kwa hivyo basi chakula chochote kilichotolewa kwa ajili ya sanamu hiyo pengine hakina madhara. Hata hivyo alisema, iwapo huna imani hiyo, basi usiile, kwa sababu ni vyema kwamba uwe na dhamiri isiyohukumika kuliko kufanya jambo litakalokufanya ujihisi kana kwamba una hatia. Kwa hivyo walikuwa wanabishana na kuwa na mjadala kuhusu swala hilo. Paulo anasema hivi kuhusu chakula kinachotambikiwa sanamu, bila shaka tunafahamu kwamba sote tunao ujuzi kuhusu mambo haya. Japo kiasi ujuzi huwafanya watu wajivune. Wangapi wanafahamu maana ya kujivuna? Mimi ni bora kukushinda, najua mengi zaidi kukushinda. Usijaribu kuniambia chochote. Ikiwa hufanyi kama ninavyofanya mimi, basi unakosea. Yahusu sasa vyakula vilivyotambikiwa sanamu, tunajua kwamba sisi sote tuna ujuzi, lakini ujuzi huu huwafanya watu wawe na majivuno, lakini mapendo na roho safi na ukarimu hujenga. Hebu tutazame mstari wa pili. Anayefikiri kwamba anajua kitu kuhusu mambo ya kiroho pasipo upendo, kwa kweli hajui chochote kama inavyompasa. Wajua Paulo anasema nini? Haijalishi unafikiri unajua mengi kiasi gani. Sasa hili ni jambo zuri, kwa hivyo usije ukalikosa. Haijalishi tunafikiri tunajua mengi kiasi gani. Ndiyo, nazungumza na watu wote wanaonitazama kwenye runinga. Sizungumzi tu na watu wote walio humu ndani. Haijalishi unafikiri unajua mengi kiasi gani. Ndiyo, nazungumza nawe. Haijalishi unafikiri unajua mengi kiasi gani. Je, unajua jinsi tunavyopenda kuambia watu kuhusu tunayoyajua? Basi nafikiria hivi, nafikiria hivi, nafikiria hivi. Watu wanapoongea mara nyingi sisi hutaka wanyamaze ili tuambie kile tunachofikiria. Hebu nieleze kile ninachojua. Najua, nafikiri. Kwa hivyo haijalishi unafikiri unajua nini. Je, mko tayari? Ikiwa hutembei katika upendo, basi Biblia inasema hujui chochote. Napenda hiyo. Napenda hiyo, napenda. Kwa hivyo pata ufahamu wote unaotaka, lakini hakikisha kwamba kila mara unamtegemea Mungu. Wajua tuna wafanyakazi wengi katika huduma ya Joyce Meyer na wote wameelimika, wote ni werevu. Mambo haya yote ya tarakilishi na teknolojia siku hizi yananishangaza sana. Sijui tungefanyaje ikiwa hatungekuwa na idara ya teknolojia na habari wakati mawasiliano yetu yanasambaratika. Na tunawahitaji watu kama hao, tunawahitaji watu waliohitimu. Lakini wajua nini? Na nimezungumza na wafanyakazi wetu wote kuhusu mambo haya. Sitaki wategemee teknolojia. Nataka wategemee upako wa Roho Mtakatifu ili uwasaidie kujua namna ya kushughulikia teknolojia. Wajua nini? Tuna pahali pazuri sasa, na bila shaka wajua hili ni kanisa la Lakewood na ni nzuri. Hata tukiwa tunasafiri tunaweza kubadilisha ukumbi wa kawaida usiopendeza na ukawa mahali pa kupendeza, kwa sababu tuna vifaa vya kupendeza, tuna taa za kupendeza, tuna kila kitu, tunayo mashine za kutoa moshi, tuna kila kitu. Tuna kila kitu. Tuna taa zinazowaka na kuzimika, taa zenye rangi. Na wajua nini? Yote yanapendeza. Tuna jarida zuri ajabu, tuna tovuti nzuri ajabu, tuna kipindi cha televisheni cha hadhi ya juu. Lakini wajua nini? Ikiwa hatuna upako wa Mungu, basi hayo yote hayana thamani yoyote. Na haimaanishi ni vibaya kuwa na vitu hivyo vyote. Tunataka kujiwasilisha kwa njia ambayo itawafanya watu wote wa ulimwengu watazame. Na kwa hivyo sifikiri kwamba tunataka tu kuwa na mtazamo wa kusema nina upako, kwa hivyo haijalishi jinsi mambo mengine yalivyo. La, sikubaliani na hayo. Ninachosema ni kwamba hatuwezi kutegemea vitu hivyo. Je, wajua nilivyoanza? Kipindi changu cha kwanza cha televisheni kilichorekodiwa, mnaweza kucheka sana ikiwa mtaitazama leo. Wajua jukwaa letu lilipambwa na nini? Ilikuwa ni pazia bafuni ya rangi ya samawati. Tulikuwa na kamera moja. Na sasa sijui tuko nazo ngapi humu ndani, yani tunazo kwenye milingoti zikining'inia kila mahali. Tulikuwa na kamera moja na tulikuwa kwenye chumba kilichokuwa na paa mbovu na baadhi ya sehemu za paa zilikuwa zikianguka. Na tulikuwa na mlingoti wa waya na pazia ya samawati ikining'inia nyuma yake, na zilikuwa pazia mbili na kila mara zilitengana katikati. Kwa hivyo ilitulazimu kuzishikilia pamoja. Na bado nakumbuka kile nilichokuwa nafundisha.
Na tulipokwenda kwenye televisheni, mafundisho haya yalijumuisha katika mojawapo ya vipindi vyetu vya kwanza, na wajua nini? Tulipokea simu 125 siku hiyo, na nikafikiria kwamba nilikuwa nimefariki na nikaenda mbinguni. Sikuwa na wasiwasi kuhusu zile taa au mapambo ya jukwaa lolote lile. Nilijua tu ya kwamba Mungu alikuwa ameachilia upako wake na alikuwa ameniita na tutawasaidia watu kote duniani kupitia televisheni. Sasa niangalie, kwa sababu nataka kukusaidia. Haijalishi ni nini umekosa. Haijalishi ni nini umekosa, ikiwa una Mungu, una ya kutosha tena zaidi. Hiyo ni na Mungu anataka uamini hivyo. Na utakapoamini hivyo, kwa hakika utafanya mambo bila kuwa na hofu kila wakati kwamba utafanya makosa. Wacha niwaeleze jambo. Unaweza vile vile kusahau mambo haya. Una shughuli nyingi. Mungu, wajua, nimejaribu lile jambo ulilonieleza na sikufanikiwa. Nilichukua hatua na nikajaribu kufanya jambo na halikuwa sahihi. Oh, hiyo utaendelea kila mtu eh? Oh, bila shaka kila mtu ila wewe Mungu. Ndio, najua wewe hufanyi makosa. Kwa hivyo, oh, sawa. Kwa hivyo nilikuwa sawa kwa kiasi kidogo, eh? Nilihusisha akili zangu na nikapata, oh, sawa. Oh, sasa unataka nijaribu tena lakini wakati huu nisihusishe akili zangu. Oh, unataka kukata simu sasa? Najua una sawa, kwa heri. Jamani, kuna yeyote anayefahamu ninachokizungumzia? Usitegemee akili zako mwenyewe. Mithali 3:5-7 naipenda. Mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa njia zako zote mtambue na ataongoza njia zako. Lakini sehemu ya kwanza ya mstari wa 7 ndiyo ninayoipenda zaidi. Usijione wewe mwenyewe kuwa mwenye hekima. Wajua nini? Ikiwa tayari tunafikiri ya kwamba tunajua kila kitu, basi hatutamwomba Mungu chochote. Tusiwe wapumbavu na wenye roho dhaifu. Mungu anataka uwe na roho thabiti. Na nina maandiko kadhaa wa kadhaa yanayozungumza kuhusu umuhimu wa kuwa na roho thabiti. Jamani, salini nami hapa kwa dakika chache. Zaburi 106:9. Aliikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawapitisha humo kama katika nchi kavu. Aliwaokoa mikononi mwa waliowachukia, aliwaokoa kutoka kwa nguvu za maadui wao. Maji ya bahari yaliwafunika maadui zao, wala hakusalia hata mmoja wao. Ushindi mkubwa ulioje! Hapo watu wake wakaamini maneno yake, wakamwimbia tenzi za sifa yake, lakini mara walisahau matendo yake. Ni mara ngapi tunafanya hivyo? Wakaacha kutegemea shauri lake. Tunapokosa kusubiri mipango ya Mungu kwetu, tunajiingiza katika kile nilichokizungumzia jana jioni, kutenda matendo ya kimwili badala ya kutenda kazi ya Mungu. Hatusubiri kuyaona mambo ambayo Mungu anasema kisha tutekeleze anayosema. Tunayafanya mambo yetu huku tukimtarajia Mungu kuyabariki na kuyafanikisha. Walijawa na tamaa kubwa kule jangwani na wakamjaribu Mungu kule nyikani kwa ajili ya matakwa yao yasiyoisha. Napenda hii. Naye akawapa kile walichoomba, lakini akapeleka maradhi mabaya kati yao. Hawakuwa na roho thabiti, walikuwa na roho zilizoathirika. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu walifikiria walitaka kitu na walikiomba na kukiomba na kukiomba mpaka hatimaye Mungu aliwapa na wakakipata, kisha wakagundua hiki si kitu nilichokitaka kabisa. Je, kuna mtu hapa ambaye alisukumwa na kutumia hila au werevu hadi akapata kile alichotaka kwa njia ya kibinafsi? Si kwamba Mungu ndiye aliyempa. Ulipata ulichokitaka na baada ya kukipata, jamani, laiti ningemsikiza Mungu. Hatimaye ulipata nini? Si kwamba nawa mjeuri, lakini ulikuwa mpumbavu na mwenye roho dhaifu. Ulifikiri unakistahili, Hukumsikiza Mungu, na ninapowaambia jambo hilo, nami pia nimefanya jambo hilo. Tunafikiri kwamba tunasikiza kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunakitaka, tunakitaka, tunakitaka. Lakini unajua Zaburi 17:15 inasemaje? Hebu tuweke juu tuone jinsi inavyosema. Inapendeza sana, napenda haya maandiko. Zaburi mlango wa 17 mstari wa 15. Lakini mimi nitauona uso wako, kwani ni mwadilifu, mwenye haki mbele zako. Niamkapo nitajaa furaha kwa kukuona, na niwe na ushirika mzuri pamoja nawe. Wajua nini kinachotendeka unapokuwa na roho thabiti? Unatosheka kikamilifu, unaridhika. Na ni kwa sababu ya kile ulicho nacho ndani yako, na si kwa sababu ya kile ulicho nacho au unachokosa kiasilia. Ni kwa sababu unacho kile unachohitaji ndani yako. Una roho thabiti. Hakika kuna nitawasomea maandiko kadhaa. Zaburi 63:5, roho yangu inafurahi kama kwa karamu na vinono, kwa shangwe nitaimba sifa zako. Unajua, mtu anapokuwa na roho thabiti unaweza kuisikia kutoka kwa kinywa chake, kwa sababu hanunguniki wala kulalamika kila wakati. Eti sipendi hii na sipendi kile na nini. Wajua, nilipitia vipindi fulani maishani mwangu ambapo sikujali ni nini kilikuwa kinaendelea na sikuwa nimeridhika. Vilikuwa ni vipindi virefu, vipindi virefu. Tulipokuwa tumeoana na Dave hapo mwanzoni, nilikuwa nafanya kazi na sikuwa na furaha, na nikafikiri kama tu haingenibidi nifanye kazi, na kwa hivyo nikaacha kazi na nikafikiri sina chochote cha kufanya, kwa hivyo nikaenda kufanya kazi ya saa chache, na hiyo haikufaulu. Na unajua kile hasa kilikuwa nini? Hakuna kitu ambacho kingeniridhisha kwa sababu sikuwa na roho thabiti. Bado mnajaribu kuelewa swala hili, roho thabiti, sio? Mbona mnatumia fedha yenu? Isaya 55:2. Mbona mnatumia fedha yenu kwa ajili ya kitu kisicho chakula? Ya nini kutoa jasho lenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni mimi kwa makini, nanyi mtakula vilivyo bora na kufurahia vinono. Sasa wacha niwape mfano. Naweza nikakwambia, sawa, nina seti ya mafundisho inayojumuisha CD, DVD na kitabu cha mazoezi na inagharimu $45, chochote kile. Baadhi yenu tayari mtafikiri, siwezi nikanunua hiyo kwa $45. Na kisha utaenda kula chakula cha mchana na utaitisha minofu ya nyama pamoja na maziwa yenye chokoleti, kisha utazibugia zote, na kisha utaenda na ujinunulie vipuli na bisibisi au kitu chochote kile usichokihitaji. Wajua, tunatumia pesa zetu, lakini wakati mwingine hatutaki kuzitumia kugharamia mambo ambayo yataleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Yee! Eti nafikiri nitakongesha visigino vyangu pamoja. Nasema, si ni kweli? Muda wetu, tunafanya nini na muda wetu? Wakati mwingine tunapoteza tu muda wetu, na ikiwa tu tunaweza kutumia muda wetu kufanya jambo lenye manufaa zaidi. Jifanyie mambo yenye manufaa, jitunze, furahia maisha yako, lakini pia wafanyie watu wengine mambo mema, kwa sababu wajua nini kinachofanyika? Unapowafanya watu wengine wafurahi, unapata roho thabiti. Ni kweli, kuna kitu ambacho kinatendeka ndani yako kinachokufanya upate roho thabiti unapowabariki watu wengine. Na hata kama kitendo chako kinawabariki, kusema ukweli, kinakutendea jambo la kiroho ambalo hata huwezi kulielewa kikamilifu. Watu wa binafsi wana roho dhaifu. Isaya 10:27. Oh, mtapenda hii. Iwekeni juu. Inazungumzia upako, jinsi upako unavyovunja nira. Lakini wajua nini? Biblia Amplified inataja upako huu kama uthabiti. Wakati huo mzigo waliowabebesha nitauondoa, na nira waliowatia shingoni mwenu itavunjwa. Nira hiyo itavunjwa kwa sababu ya, Biblia hii inasema uthabiti. Tafsiri nyingine zinasema kwa sababu ya upako. Kwa hivyo tunawaambia watu kila wakati, hata unapoketi hapa jioni ya leo katika mazingira haya ya upako, nira za utumwa zinavunjwa kutoka kwenu. Basi hii inasema ya kwamba nira hizi zinavunjwa kwa sababu ya uthabiti, uthabiti wa roho. Wajua nataka kusema nini? Tunafaa tuwe na roho thabiti ambazo shetani hawezi kuzitia nira ya utumwa. Hana hata nira moja ambayo anaweza kutumia dhidi yetu, kwa sababu roho zetu ni thabiti mno. Na unajua nini? Ikiwa una kila aina minyororo inayofunga maisha yako, unahitaji kuruhusu roho yako kuwa thabiti na thabiti na thabiti na thabiti kupitia neno la Mungu na uwepo wa Mungu na kutenda mambo ambayo Mungu anataka uyatende, na hutawahi kupambana na ngome hizo. Hivi karibuni vitalipuka tu pop, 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 na zote zitatoweka, kwa sababu shetani kamwe hawezi kukushikilia.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.